Kila nafsi ambayo Allah ameiumba hapa duniani lazima itaonja mauti, lazima itakufa. Itategemea kifo chako kitakuwa katika mazingira gani na kifo changu kitakuwa katika mazingira gani. Wako miongoni mwetu ambao vifo vyao vitakuwa vizito sana. Atagongwa mtu na gari, atazama mtu baharini, ataungua mtu na moto. Na wengine baadhi yetu vifo vyao vitakuwa vya hali ya kawaida, amelala akiamka asubuhi, au watu akiamka asubuhi ye tayari hayupo tena. Na wengine vifo vyao vitakuwa vizito kwa kupigika na maradhi mazito sana yatakayowasumbua kwa muda mrefu. Almautu ka'sun, mauti ni kikombe. Wa kullu nnasi sharibuhu, na kila mtu atakunywa kwenye kikombe hicho. Walmautu babun, na mauti ni mlango vile vile. Wa kullu nnasi dakhiluhu, na kila mmoja atapita, ataingia katika mlango huo. Cha kusikitisha ni kwamba almautu yati baghtatan, mauti huwa yanamjia mtu ghafla, hayana hodi. E bwana, umebakisha wiki, hayana hodi, yatakuja ghafla. Umejiandaa hukujiandaa, hiyo it is up to you, hiyo haihusiki nayo. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia akthiru, fanyeni wingi wa kukithirisha min dhikri hadhi min ladhati, kukumbushana hiki kitu ambacho kitakuwa kinakata ile ladha ya maisha ya dunia. Mwanadamu akikaa akajifikiria kisawa sawa kwamba mimi hivi sasa hivi nishaswali alfajiri na kabla ya kuchomoza jua ndo muda wangu wa kufa mimi, hata aekewe wanawake wazuri kiasi gani mbele yake, haziwezi kuja nguvu na akasimamisha kisawa sawa, akiwa anafikiria mimi nitakufa. Na ikiwa guarantee halitochomoza jua, mmoja wetu anaondoka hapa, kama ana kitu amekiweka katika akaunti yake atakihimiza kitolewe mbio mbio, kipelekwe kwa maskini huko, kipelekwe kwa nani, kikasaidie. Kwa nini? Kwa sababu anasema mimi nitakapoondoka hapa hazitonisaidia kitu hizi, zitoweni mbio mbio zikasaidie watu, kwa sababu anajua baadaye kidogo hapo kabla ya kuchomoza jua yeye anakwenda. Hivi ndivyo yalivyo mauti. Lakini kwa sababu tuko mbali na mauti, ndiyo maana tunazama katika dunia, ndiyo maana khairati tunazidharau, ndiyo maana maasi tunayavamia kwa wingi. Kwa hivyo mauti yanahitaji maandalizi. Katika sampuli ambazo Allah subhanahu wa ta'ala huwaondosha watu wengi duniani ni sampuli ya maradhi. Allah humtahini mja kumpa maradhi, na maradhi yanatofautiana kwa mujibu wa mtu alivyo. Inawezekana wewe ukapewa maradhi kwa sababu ya mtihani tu, Mwenyezi Mungu anakutizama. Utafanya nini? Utasubiri au utakimbilia kwa waganga haraka haraka? Na inawezekana mapenzi ya Allah makubwa kwako ni kukupa maradhi, kwa sababu imepokewa kuwa ikiwa itasihi mapokezi, Allah subhanahu wa ta'ala anapompenda mja na akawa hataki kukutana naye hali ya kuwa mja yule ana madhambi, Allah humfanyia mitihani, humfanyia mitihani na humpa maradhi. Kumbe wakati mwingine mtu atapewa maradhi kwa sababu ya kufutiwa madhambi yake. Allah hataki akutane naye akiwa na madhambi. Lakini ikiwa kuna madhambi makubwa yamebakia hayasameheki kwa maradhi, kwa nini? Kuna midhambi mikubwa hajatubia huyu, na Allah anataka akutane naye hali ya kuwa yuko salama msafi, basi humfanyia shida katika sakaratil maut, wakati wa kutoka roho pale mtu ataipata Pata kisawasawa. Yale ni mazingira mazito ya ajabu kuliko unavyofikiria. Ni mazingira mazito ya ajabu kuliko unavyofikiria. Ndiyo maana kuna hukumu na kuna nidhamu na adabu kwa wale watakaohudhuria mwenzao anakufa au baada tu ya kufa wao wakafika pale, kuna hukumu na adabu za kisheria wafanye nini pale, kwa sababu kuna mambo ya aibu yanaweza kuweko pale. Na ndio maana Uislamu ukaweka mtu anayetakiwa zaidi kushughulikia maiti ni jamaa yake. Kwa nini? Kuna mambo pale hatakiwi kuona mtu mwingine. Kuna mambo ya aibu, anaweza mtu akatoka roho pale, wakati wa kutoka roho kinyesi mtu kikamtoka kwa ule uzito wa sakaratul maut. Akija mtu mwingine asiyekuwa ndugu yake akashuhudia lile, huenda akawa ni mwepesi wa kuikashifu ile siri. Nyie mnamuona ustadhi yule, hamjui, niulizeni mie ndo nilohudhuria maiti yake yule. Mimi alipokufa nilihudhuria, nilimkuta amekufa katika hali mbaya, ametokwa na kinyesi nyuma na mbele, macho yamemtoka, anatoa aibu. Ni kosa kubwa hilo. Lakini mtu mwingine anaweza akatafsiri zote hizo ni hali mbaya, kwamba mtu amekufa katika hali hii, katika hali hii, katika hali hii. Lakini wakati mwingine wala si hali mbaya. Wakati mwingine yale mapenzi ya Allah kwa huyu mtu asiondoke duniani na ilo dhambi ambalo Allah hataki huyu akutane na akamhesabu kwa dhambi hilo, amlipe hapa hapa duniani, ndiyo akamfanyia shida mja wake yule mwema katika sakaratil maut, akapata tabu akatoka kutoka roho. Watu wake mpaka wakashtuka, mbona mzee wetu sisi anakufa katika mazingira kama haya? Lakini kumbe ilikuwa kwake yeye ndiyo kheri hiyo. Idhan, hali za maradhi ni hali nzito, na katika pahala ambapo watu wengi hufeli ni kwenye maradhi. Wengi hukata tamaa, wengi huomboleza na kumlalamikia Allah subhanahu wa ta'ala kwa maradhi anayowapa, imma ya muda mrefu au baada tu ya kupata mali Allah kamtahini mtihani wa maradhi, kapigika miaka mingi anatafuta mali, siku ile alhamdulillah sasa mambo yamefunguka, kamtia kile cha maradhi. Mtu akaanza kulalama tu, akaanza nimemkosea nini Mungu mimi, ni mimi hivi, ni mimi hivi. La, ala almaridhi an yarda biqada'i llah. Mlango mkubwa ambao watu hupita kuelekea katika mauti. Milango ni mingi, yategemea na wewe majukumu yako ni yepi na mauti yako atakukuta wapi, na hakuna yoyote ambaye anajua mauti yake atamkuta wapi, hakuna. Ndio maana watakiwa kila wakati ujichunge upo katika mazingira mazuri, kila wakati jichunge upo katika mazingira mazuri, kwa sababu yanaweza akakukuta mauti pale pale ulipo. Sasa tujalie tuna mgonjwa, sisi tuko katika kusoma ahkamul janaiz, hukumu za mazishi, lakini wapi zinaanzia? Wakiandika wanaovyuoni vitabu vyao wanaanza kwenye nidhamu za mgonjwa kwanza. Huyu mgonjwa huyu ambaye tunamdhania sasa hivi kwa maradhi alionayo anakwenda kukata roho. Idhan ala almaridh an yarda biqada'illah, jambo la kwanza ni wajib juu ya mgonjwa aridhie maamuzi na hukumu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoitoa juu yake, wayasbira ala qadarihi, na awe na subra juu ya qadar aliyokadiria Allah kwake. Hii ni qadar, na qadar zimegawanyika sehemu mbili. Kuna qadar ambazo zinafurahisha na kuna qadar ambazo zinaumiza. Na Allah anasema inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, hakika sisi kila kitu tumekiumba kwa qadar. Na katika nguzo za iman ni al-imanu bil qadar khairihi wa sharrihi, ni kuamini yale makadirio anayokukadiria Allah katika maisha yako, mazuri na mabaya. Wayasbir ala qadarihi, na awe na subra juu ya qadar aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yuhsina dhanna bi rabbih, na aweke nzuri dhana yake kwa Allah. Usimdhanie Allah vibaya kwamba hakupendi, amekudhulumu ndio akakupa hayo maradhi, mbona fulani hawakupewa, Maradhi haya yameanguka sisi tu, amemaliza mtu fulani kwenye familia yetu, sasa amekuja kwa huyu, sasa amekuja kwa huyu, tumemkosea lipi sisi Mungu? Labda sisi kwa sababu hivi, akadhania dhana mbaya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Simdhanie Allah dhana mbaya, mdhanie dhana nzuri. Inawezekana amekupa hilo ili akufutie madhambi. Dhania dhana nzuri. Dhalika khairun lahu, kufanya hivyo ni khairi kwake. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ajaban li amri almu'min, wallahi inashangaza sana jambo la mu'mini. Inna amrahu kullahu khair, hakika jambo lake lote mu'min ni khairi. Jambo lolote linalomfika mu'min wallahi ni khairi ya kuongeza katika akaunti yake ya mema. Walaisa dhalika li ahadin illa lilmu'min, wala halipatikani hilo kwa yoyote isipokuwa kwa mu'min wa kweli. Mu'min wa kweli anakuwa vipi? Jambo lolote likimfika kwake yeye ni kheri tu. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ajaban li amri almu'mini inna amrahu kullahu khair wala yakunu dhalika dhaka illa lilmu'min, wala halipatikani hilo isipokuwa kwa mu'min wa kweli. In asabathu sarra shakara fakana khairan lah, wa in asabathu dharra sabara fakana khairan lah, wala yakunu dhalika illa lilmu'min. Mu'min akifikwa na jambo la furaha hushukuru, akishukuru inakuwa ni kheri kwake. Na mu'min akifikwa na jambo la madhara kama hayo maradhi husubiri, na akisubiri huwa ni kheri kwake. Lakini hii tabia haipatikani isipokuwa kwa mu'min. Bimaana asiyekuwa na tabia ya kushukuru kwenye mazuri na kusubiri kwenye mabaya, huyu ana ishara ya kwamba imani yake iko chini sana. Haisemi kwamba ni kafir moja kwa moja amekufuru, la, itasemwa imani yake iko chini sana. Hashukuru, ashapewa neema na Allah, ashapewa mtoto, ashapewa mke mzuri, amepewa pahala pa kukaa, hata kama ni pa kukodi, hajajenga mwenyewe, analipia kwa mwezi. Lakini unapo mwenzio hana, lala barabarani, alimradi unapata chakula angalau kwa siku mlo mara mbili na mengine katika neema mbalimbali. Kwa nini ushukuru? Lini uliokaa sasa ukasema dah, namshukuru Allah kwa hili, kwa huyu mke mzuri alionipa? Lini? Mbona ushukuru? Moja. Pili, kwa yale mitihani aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini ulalame? Kwa nini ulalamike? Kwa nini usifanye subra na ukadhania dhana njema kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Idhan wajib kwa kila mgonjwa atakayefikwa na mabalaa na tayari yanamtesa miaka mingi, pesa zinapotea katika maradhi. Katika jambo kubwa ambalo Allah akimtahini mmoja wetu ni jambo la maradhi. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiomba sana, Allahumma inni as'aluka al-afwa wal-afiya, al-afwa wal-afiya, Allahumma jammilni bil-afiyati was-salama. Ewe Allah nipambe kwa afya na salama. Hakadha Mtume sallallahu alayhi wasallam katika dua zake, na hii ni nzuri watu wote waishike, akiomba Mtume sallallahu alayhi wasallam, Allahumma inni as'aluka lisanan dhakira, ewe ya Rab, mimi nakuomba ulimi wenye tabia ya kukutaja wewe kila wakati, wa qalban shakira, na moyo wenye kukushukuru wewe katika yale ambayo mazuri unanipa, wa badanan ala albalai sabira, na kiwiliwili ambacho juu ya mabalaa, juu ya mitihani, juu ya maradhi kitaweza kusubiri, wa zawjatan salihatan tu'inuni fi amri dini wa dunyaya, na mke mwema atakayenisaidia katika jambo la dunia yangu na katika jambo la dini yangu vile vile. Mambo manne haya ukipewa, wallahi umekusanyiwa kheri zote. Ulimi ambao kila wakati unamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, mwili ambao unavumilia mabalaa haukati tamaa mapema, moyo ambao unashukuru kwa kichache alichompa Allah subhanahu wa ta'ala, na mke mwema ambaye anakushauri mazuri kwenye dunia yako kwanza, pia vile vile kwenye akhera yako. Kwa nini Mtume swalla sallam anakithirisha Kuomba kwa sababu kuna faida kubwa kwenye afya. Ukinyimwa afya umenyimwa kheri kubwa. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, kuna neema mbili wamenyimwa watu wengi. Ya kwanza as-sihhatu, ni afya, wamenyimwa wengi sana. Ya pili al-faragh, ni ile wasaa, muda mzuri wa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wengi wana mapirika yao, hawana muda. Kwa hivyo almuhim, fanya subra. Ukipewa neema hiyo ishukuru, ukinyimwa fanya subra na usimdhanie Allah dhana mbaya, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinu dhanna billahi tabaraka wa taala, asije akafa mmoja wenu isipokuwa ahakikisha anakufa hali ya kuwa ameweka nzuri dhana yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Usimdhanie kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekudhulumu, amekutesa, hakupendi ndo akakupa hilo alilokupa. Ile dhana yako nzuri kwa Allah inaweza ikakusaidia. Kuna wengine yadhunnuna billahi ghaira alhaqi dhanna aljahiliya au dhanna as-saw, wanamdhania Allah subhanahu wa ta'ala dhana zilizokuwa mbaya, na Allah subhanahu wa ta'ala anaweza akawaadhibu kwa sababu hiyo. Wewe mja wangu, nilikujaribu mimi, nilikupa mtihani, halafu ukafanya kosa jingine la kunidhania mimi ni dhalimu, kwamba sikupendi, nimekuonea kwa kile nilichokupa. Kumbe ilikuwa makusudio yangu mimi ni kukutakasa wewe, wewe ukanidhania mimi vibaya. Kwa hiyo ndio malipo ya wema ni hivyo. Mimi nimekupa hili ili nikufutie maradhi, ni wema kwa, nikufutie madhambi ni wema kwako, lakini malipo yake imekuwa wewe ni kunidhania mimi dhana mbaya, kwamba mimi si mwadilifu, nimekupa wewe maradhi sikumpa yule. Basi ikawa hilo inawezekana ikawa ni sababu ya mtu kuadhibiwa. Kwa hivyo faida gani tunaondoka nayo hapa leo? Tunaondoka na faida ya kwamba mtu yoyote akijaribiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupewa maradhi, anachotakiwa kufanya ni mambo makuu matatu yasitoke katika moyo wako. Ala almaridhi an yarda biqada'i llah wa yasbira ala qadarihi wa yuhsina dhanna bi rabbih. Mambo matatu haya. Mgonjwa, kama unaye mgonjwa wako kukamuhusie vizuri, aridhie maamuzi ya Allah subhanahu wa ta'ala, asubiri juu ya qadar ya Allah subhanahu wa ta'ala, na amdhanie Allah dhana njema. Mtume anasema asife mmoja wenu isipokuwa akifa awe anamdhania Allah subhanahu wa ta'ala dhana iliyokuwa njema. Inshallah naktafi bihadha alqadar, wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Tukija tutakuja kuondokea katika sehemu nyingine katika hali ambazo zinazomhusu kwanza mgonjwa vipi awe kabla ya kukutwa na mauti, kisha tutakuja kuingia katika kipengele wale ambao watamhudhuria mwenzao anakufa wanatakiwa kufanya nini. Na napenda kutilia mkazo haya mazungumzo tukiwa tunazungumza, basi ni wajibu kila mmoja wetu aiweke nafsi yake kwamba mimi ndo huyu anayezungumzwa. Ukifikiria kwamba wewe umesimama unamshuhudia mtu anokufa, hii darsa faida yake itakuwa ndogo kwako, haitobadilisha kitu katika maisha yako, haitokupunguzia lile pupa la dunia, wala haitokupunguzia ule uzembe katika ibada, haitokupunguzia. Lakini ukiwa kwamba mimi ndo huyo ninokufa anozungumzwa hapo, ndo huyo anokoshwa, ndo huyo anofanywa hivi, itakupunguzia lile pupa la kupenda dunia na itakupunguzia uzembe katika ibada, bali itakuongezea yani katika mambo ya taa. Wewe jiambie, mimi ndo ninayezungumzwa hapa, huyo mgonjwa huyo anayetakiwa kuridhia, anayetakiwa ndo mimi, ndo niko kitandani nishapigika miaka 10, miaka 18, miaka 20, ndo ninaumwa, niko kitandani, kila kitu hapo hapo mimi. Ukimfikiria mtu mwingine ndo anaumwa hivyo, hupati faida au faida itakuwa ndogo. Sema mimi ndo niko kitandani miaka 20 sasa hivi, watu wanakwenda nje na pirika zao, mimi niko hapo hapo nimelala, kila kitu nafanyiwa hapo hapo, kinyesi kikubwa na kidogo ndo niko hapo hapo, moyo unasononeka, nilikuwa mzima mimi na kwenda ninarudi, sasa hivi ndo niko hivi mimi. Unafikiri subra kiasi gani inahitajika hapo? Kiasi kikubwa sana. Kwa hivyo kile tunachokizungumza sema ni mimi, usimfikirie fulani ndo tunamhudumia, ili upate faida zaidi. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Al-Haajar TV.
Mwangaza kwa umma.